Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Yes, in Talent with Last, bonyeza neno subscribe kama bado hauja subscribe channel hii, pamoja na kuwasha alama ya kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Kiujumla ni kwamba najiuliza maswali mengi sana kuhusu klabu ya Simba Sports Club, na miongoni mwa maswali yangu ambayo wanajiuliza kuhusiana na klabu ya Simba ni kwamba ni nini hasa ambacho kimepelekea Simba kusuasua namna hii na kushindwa ama kupelekea kuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu wanapokuwa uwanjani. Tumetoka kuondolewa katika mashindano ya CAF Confederation Cup mbele ya Al Ahly ambao walitutoa kwa ushindi wa magoli 2-0 kule mjini Cairo, Misri, na kuaga rasmi ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2024. Na baada ya hapo tukapoteza tena mbele ya Mashujaa FC kule mkoani Kigoma, huku tukiondolewa kwa mikwaju ya penati ikiwa ni 6-5. Na baada ya hapo tukatoa sare na Ihefu Mbogomaji pia. Vipi kuhusiana na Kariakoo Derby? Itakuwaje siku ya tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Simba hii ambayo tunaiona sasa hivi si Simba ambayo tumeizoea, tumeiona miaka miwili iliyopita, mitatu iliyopita huko nyuma, Simba ambayo tulikuwa tunaifahamu ya kwamba ni Simba iliyokuwa ya kutupa matokeo wakati wote. Haya ndiyo maswali yangu makubwa sana ambayo najiuliza sana kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini kunako tetesi za usajili kuna mengi sana ambayo yamejiri pia, na moja kati ya taarifa kubwa ambazo nataka nikuhabarishe siku hii ya leo ni kuhusiana na usajili ambao Simba wanataka kuufanya juu ya kutafuta changamoto ama kutafuta mtu ambaye atampa changamoto Shomari Kapombe ama Bebesta, wengi tunamfahamu hivyo. Na miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa kuwa huenda akawa ni beki ambaye atakuja kumpa changamoto kubwa sana kisoka Shomari Kapombe anaitwa Flory Jean Michael. Ni beki ambaye ana umri mdogo na ni beki ambaye ana uwezo mkubwa sana. Na ni miongoni mwa majina ambayo yamekwisha kufanyiwa utafiti na viongozi wa Simba wamekwisha kujiridhisha kuwa ni beki ambaye atakuja kukava ile hitaji la timu ya Simba na kumpa changamoto kubwa sana Shomari Kapombe katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kinachosubiriwa hapa ni dirisha la usajili kuweza kufunguliwa mara baada ya msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC Premier League kuweza kutamatika na kutambulishwa kwa mchezaji huu kunako katika klabu ya Simba Sports Club. Hayo ndiyo yalikuwepo wakati huu ndani ya channel yako pendwa ya Football Planet. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama kengele ambayo itakuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo zenye ukweli na uhakika kwa muda na wakati ambao ni sahihi sana. Na uwe na wakati mwema. Bye bye.